Karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tunaangazia hadithi ya Fadhila za Punda. Wanaume katika mataifa mengi barani Afrika wametawaliwa na ubabedume. Jadili kauli hii ukirejelea hadithi ya Fadhila za Punda, alama ni 20. Kwanza, Luka anampiga mkewe Lilia kwa ngumi, teke, kofi na hata kumfokea. Tunajuzwa kuwa mara ya mwisho ilikuwa teke lililompata tumboni sawasawa, asiweze kujinyosha kwa siku mbili kwa maumivu makali. Tunajuzwa pia kuwa Luka anampiga mkewe Lilia kwa kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Uso wa Lilia umejaa kovu badala ya ngozi nyororo, vindu na tabasamu ya daima kutokana na vipigo vya mumewe. Pili, baada ya kuanza uzinzi na hawara zake, Luka amekuwa mkali kwa mkewe. Tunaambiwa kuwa kucheka kwake kumekuwa nadra kama mwezi kupatwa. Amegeuka kuwa mzigo moto, habebeki kamwe. Zaidi ya hayo, tunajuzwa kuwa baada ya kifo cha babake Lilia, mumewe Luka anamshinikiza Lilia kuacha kazi kwa madai kuwa alimhitaji adhibiti pesa za kanisa. Baada ya kuacha kazi, Lilia anasukumiwa kazi za utawa, kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni wa kanisa, wageni ambao walikuwa wa mumewe Luka. Kazi za Lilia zikawa ni kuonekana ila asinene. Wake hawana usemi nyumbani. Ushauri wa wanawake hupuuzwa. Lilia alimbembeleza mumewe asiingie siasani, ila Luka alishatuga na akitunga habadili. Luka aliliuza kanisa lao pasi na kumshauri wala kumuuliza mkewe Lilia. Lilia alitanabahi kanisa limeuzwa. Badala ya Lilia kurithi mali au kanisa, biashara ya babake, Luka ndiye anayelirithi lile kanisa. Wanawake hawafai kuwashtaki waume zao. Lilia alipothubutu kusema angemshtaki mumewe, ilikuwa kama kuchokoza nyuki, alipigwa. Ni jukumu la wanawake kunyamazia maovu kwenye ndoa ili kudumisha amani kwenye ndoa zao. Wanawake hutumiwa na waume zao ili kusawiri hadhi bora ya kifamilia. Luka anamtaka Lilia amwandame ubavuni mwake kama taswira ya kiongozi anayedhamini ndoa na familia yake, hasa wakati wa kampeni. Lengo lake ni kuchaguliwa au kupigiwa kura na raia. Lilia angekataa kuandamana na mumewe, angetusiwa kuwa mnene kama nguruwe na kuwa hana kazi maalum. Wanawake kama Lilia wakikataa kutekeleza haja za waume zao hutishiwa. Lilia anatishiwa kuwa wanawake ni wengi. Wanawake wanatumiwa kama vyombo vya starehe. Luka anahawara tele licha ya kuwa na mke. Wanawake huwangoja waume zao kurejea nyumbani kabla hawajalala. Lilia anamngojea Luka usiku kucha hadi anapoteza ujauzito. Wanawake wanahitaji miadi kabla hawajatembelea waume zao. Luka anamfahamisha Lilia kuwa anafaa kuwasiliana na mhazili wake ili apewe miadi ndiposa aweze kumtembelea. Luka anamtenga Lilia kuishi kijijini ili kuhakikishia raia wapiga kura kuwa gavana yu karibu. Wanawake wananyimwa nafasi ya kutoka nyumbani. Luka anamtishia Lilia kuwa akitoka nje ya lango atajua kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Wanawake wanatengwa na marafiki zao. Lilia amejitenga na marafiki zake, maanake kila akitembelea Rafiki zake mumewe anajua na kuishia kumpa kichapo. Wanawake hawafai kuulizia hawara za waume zao. Lilia alipouliza mwanamke aliyemwona ameandamana na mumewe kwenye vyombo vya habari ni nani, anajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku 2.